Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mpenzi na mtazamaji wa channel yako pendwa kabisa Sunsports, natumai umzima ukiwa na afya tele. Karibu sana katika channel yetu pendwa kabisa Sunsports. Hapa tunakuletea habari za ukweli na hakika kuhusiana na michezo. Kama ni mara yako ya kwanza unaingia katika channel yetu pendwa kabisa Sunsports, basi ujue umepitwa na taarifa nyingi kemkem. Ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu pindi zinaporushwa hewani, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, hakikisha neno subscribe lililopo chini ya video hii unaligusa liwe jeusi, pia washa notification, yani kengele itakayotokea hapo pembeni, ili usipitwe na habari zetu pale zinaporushwa hewani. Basi hapo moja kwa moja utakuwa umekwisha jiunga na familia kubwa kabisa na michezo, familia ya Sunsports. Sunsports ndio chombo pekee la kimichezo linalokuletea habari za kimichezo zenye ukweli takriban 100%. Usisahau kudondosha komenti yako kwenye upande wa comment box, kutajia jina lako, pia unatusikiliza kutokea wapi, ukiwa mkoa gani, ukiwa nchi gani. Usite kudondosha komenti yako kwenye upande wa comment box, nasi tutaweza kupita katika upande wa comment na kuweza kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Kama tunavyoweza kujua, timu ya Young Africans tayari ilikwisha qualify na kuweza kuingia katika hatua ya makundi katika kombe la shirikisho baada ya kuweza kuifunga Club Africain kutokea kule nchini Tunisia kwa aggregate ya goli 1-0, ambapo nyumbani waliweza kutoa sare ya bila kufungana na Young Africans akiweza kwenda kutafuta matokeo pindi alipoweza kwenda ugenini. Na siku ya leo tumeweza kuja na table nzima, nikimaanisha na ratiba kamili kabisa ya hatua ya makundi huko katika kombe la shirikisho, ambapo mwakilishi pekee wa nchi ya Tanzania aliyofanikiwa kupita na kuingia katika hatua ya makundi ni Young Africans. Na kwa upande wa klabu bingwa, mwakilishi pekee ambaye ameweza kufanikiwa kuingia katika hatua ya makundi ni Simba Sports Club. So mpaka sasa Tanzania inaweza kuwakilishwa na timu mbili ambazo moja ipo katika hatua ya klabu bingwa na nyingine ikiwa katika hatua ya shirikisho. Hapa nazungumzia timu ya Simba Sports Club pamoja na Young Africans. So Young Africans toka mwaka 1998 ndo mara yake ya mwisho kuweza kushiriki katika hatua ya makundi ya klabu bingwa, na katika upande wa shirikisho mara mwisho aliweza kushiriki mwaka 2018 na akitoka katika hatua makundi akiwa na pointi 0. So msimu huu ameweza kufanikiwa kuingia katika makundi ya shirikisho baada ya kuweza kufeli kuingia katika makundi ya klabu bingwa. So ataweza kuvuna point au ataweza kutoka tena akiwa na alama 0. So tuendelee kufuatilia channel yetu pendwa kabisa Sunsports. Hapa tutakujuza habari zote za ukweli na hakika kuhusiana na michezo. So kabla sijakuambia makundi jinsi yalivyo na timu ya Young Africans imeweza kupangwa kundi gani na itaenda kukutana na timu gani, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. So kusubscribe pia, mshtue baba, mshtue mama, mshtue bibi, mshtue babu, mjomba, shangazi, ikiwezekana hata mchepuko, waambie sasa Sunlight Speed yupo on air kuhakikisha na kuletea habari mbalimbali za kimichezo nchini Tanzania pamoja na nchi jirani. So ngoja tuweze kukutajia makundi ambayo Young Africans ameweza kupangwa. Kama tunavyoweza kuona, Young Africans ameweza kuingia katika Group C ambapo ameweza kukutana na vigogo kwelikweli, vigogo wa Afrika. Hapa nazungumzia TP Mazembe ambayo tayari imekwisha kuchukua makombe ya klabu bingwa, nikimaanisha makombe makubwa kabisa Afrika mara 5 kombe la klabu bingwa, na ameweza kupangwa na Pyramids FC pia ambayo msimu huu iliweza kumaliza katika nafasi ya pili katika ligi la Egypt na Al Ahly ikimaliza katika nafasi ya tatu, lakini kutokana na figisu na ukubwa wa Al Ahly ikaweza kuingia katika hatua ya klabu bingwa na Pyramids ikishushwa kuingia katika hatua ya shirikisho. So hiyo ndio timu ya pili ambayo Young Africans ameweza kupangwa nao, na timu ya tatu ameweza kupangwa na Rivers United, timu ambayo kama tunavyoweza kukumbuka msimu uliopita ndio timu iliweza kuitoa timu ya Young Africans katika hatua ya klabu bingwa ikiifunga nyumbani moja na ugenini Young Africans akienda kufungwa moja. Na timu ya nne ndio Young Africans yenyewe ambayo Tuwakilisha Watanzania. So ngoja nikutajie tena ili uweze kujua Young Africans yupo kapangwa na timu gani kutokea bara la Afrika. Timu ya kwanza ameweza kupangwa na TP Mazembe. Hii ni timu ambayo inatokea kule nchini Kongo, na timu ya pili ameweza kupangwa na Pyramids FC. Hii ni timu ambayo inatokea kule nchini Misri, na timu ya tatu ameweza kupangwa na Rivers United. Hii ni timu kutokea kule nchini Nigeria, na wa mwisho akiwa ni yeye mwenyewe Young Africans. Hii ni timu ya wananchi ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana katika ligi la NBC. Pia msimu uliopita iliweza kuchukua makombe matatu na mpaka sasa haijaweza kupoteza mchezo wowote. So hizo ndo habari tulizoweza kukuletea siku ya leo. Kama mwanafamilia wa Sun Sports, usisahau kusubscribe, usisahau kudondosha comment yako kwenye upande wa comment box, kutajia jina lako, pia unatusikiliza kutokea wapi, kwa mkoa gani au kwa nchi gani. Usisite kudondosha comment yako kwenye upande wa comment box, nasi tutaweza kupita katika upande wa comment na kuweza kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare. Mimi ni Sunny Lightspeed na hapa unasikiliza channel yako pendwa kabisa Sun Sports. Tukutane wakati mwingine.